Zimbabwe wamepata rais mpya Emmerson Mnangagwa ambaye amechukua nafasi ya Rais Robert Mugabe aliyedumu katika utawala wa nchi hiyo kwa kipindi cha miaka 37. Haya ni mambo 10 ambayo pengine huyafahamu kuhusiana na rais huyu mpya wa nchini Zimbabwe, Emmerson Mnangagwa. 1. Amepewa jina la utani Mamba, the Crocodile, kutokana na mtindo wake wa kufanya mambo kimya kimya. 2. Alikuwa mtu wa karibu sana na Rais Robert Mugabe na mmoja wa maluteni walioaminika zaidi. 3. Alikuwa na mchango mkubwa katika kuongoza vita vya kutafuta uhuru wa Zimbabwe miaka ya 1970 enzi za ukoloni. 4. Alipata mafunzo ya jeshi nchini Tanzania, akaenda China na baadaye kwenda Misri. Yeye na Robert Mugabe waliwahi kukaa jela pamoja. 6. Baada ya kukaa jela miaka 10 huko Grey Street na gereza la Khami, alipelekwa kwenye gereza la Harare ambako alikutana na Mugabe na wapigania uhuru wengine enzi hizo. Baadaye alipelekwa Zambia kwa wazazi wake. 7. Amewahi kuwa bodyguard wa Mugabe. 8. Mwaka 2014 Mugabe alimteua kuwa makamu wake wa rais. 9. Novemba 6 mwaka huu Mugabe alimtimua kwenye nafasi hiyo ya umakamu wa rais na kuamua kukimbilia Afrika Kusini akihofia maisha yake. 10. Novemba 24 mwaka 2017 Emmerson aliapishwa kuwa rais wa tatu wa Zimbabwe. Basi hayo ndio mambo 10 ambayo pengine ulikuwa yafahamu kuhusiana na rais mpya wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.